Ewe Mtume Musa. Qala hiya asaya, Musa akamjibu Mungu akimwambia ni fimbo yangu, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, yanisaidia kutembea nao na yanisaidia kuangushia angushia wanyama wangu, mbuzi zangu chakula. Waliyafiha maaribu ukhra, Musa amwambia Allah, kuna mambo mengine pia nafanyia hii fimbo. Tukasema kama Musa alikuwa mwerevu sana, kama amwambia Musa, kama amwambia Allah tabarak wa taala, ukitaka maneno yaendelee, mimi niko tayari. Waliyafiha maaribu ukhra, hii fimbo na mambo mengine nafanyia, ukitaka nikueleze pia nitakueleza. Tukasema Musa alikuwa ataka mazungumzo kati yake yeye na Mola wake yaendelee, lakini Mungu hakuwataka mambo ya fimbo. Alipomwambia hivyo, leo tusimama kwenye aya hii. Qala alqiha ya Musa. Kwanza Mwenyezi Mungu alimuuliza Musa, ni fimbo hiyo uliyoibeba? Hakikisha kwanza, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba nataka kuyafanya, kisha katikati usije ukasema pengine ilikuwa si fimbo. Mwenyezi Mungu kwanza amwambia Musa, umehakikisha mfimbo hiyo? Kwa sababu usije ukaona vituko baada dhalika ukasema mimi nilikuwa sikubeba fimbo. Amtanabahisha, amwambia umebeba nini kwenye mkono wako wewe? Amwambia fimbo. Fimbo Musa, hakika umebeba fimbo Basi angalia maneno yangu. Tayib. Qala alqiha ya Musa, basi kama una hakika ni fimbo uliyoibeba itupe. Subhanallah. Nabiyullah Musa alayhi salam akaitupa fimbo kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, itupe, akaitupa. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, alipoitupa mara fimbo ikabadilika likawa ni joka kubwa sana. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema tahtazu kaannaha jan, la tikisika tikisika haraka haraka, kaannaha jan, kama vile vijijoka vidogo vidogo ambazo kwamba zikitembea huwa ziko hivi, sababu nyoka akiwa mkubwa huwa hawezi kufanya harakati za haraka haraka kama ule kijoka joka mdogo. Lakini hii fimbo ilipotupwa lilibadilika joka kubwa sana, tahtazu kaannaha jan, likawa joka kubwa sana, lakini yuwatikisika tikisika na kutingisha tingisha kama vijoka vidogo, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, khudha ya Musa. Qala khudha wala takhaf, shike, chukua hiyo fimbo yako. Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa mwanadamu na mambo ya kiubinadamu yakimpitikia kama mwanadamu, hata kama ni mtume, lakini alikuwa si malaika, mwanadamu. Mwanadamu una tabia, jambo la hatari kuogopa kulikabili na kuogopa kuwa karibu nalo. Musa alipoona ni nyoka, ile hofu ya kibinadamu ikamuingia kama mwanadamu kabisa. Ni mwanadamu Musa alayhi salam, Alipoliona ni joka la tingisika ikali la kata kata la teuka hivi likigeuka hivi, aambiwa mshike kichwa chake, wala takhaf, wala usiogope. Mwenyezi Mungu amwambia Musa wala takhaf, ni kwamba alimuona ashaogopa. Musa aliogopa kumshika. Wanatarehe na wanazuoni wa tafsiri wasema Nabiullahi Musa alipoambiwa mshike nyoka kichwa, alichukua nguo yake akatia mkono wake kwenye nguo akataka kumshika, na huku amejizuia na nguo. Jibril alayhi salam akaja mpaka kwa Mtume Musa, akamwambia Musa, huwa aliyokuambia mshike nyoka ni Rabbu samawati wal ardh. Leo waambiwa mshike kichwa chake usiogope, wewe watia mkono kwenye nguo wataka kumshika juu ya nguo. Kwani Allah akitaka kuume juu ya nguo, ewe Musa, hawezi kukuuma? Jibrili amwambia Mtume Musa alayhi salam, ikiwa Allah ataka akuume atakuuma juu ya nguo Musa. Kwa hivyo umeambiwa mshike, we mshike tu. Kisha umeambiwa la takhaf, usiogope, sanuiduha sirataha alula, ukimshika itabadilika bakora, itabadilika fimbo kama ilivyokuwa fimbo. Baada ya Jibrili kumtanabahisha Mtume Musa, Jibrili Musa kamshika, akishika kichwa nimebadilika ni fimbo. Angalia ndugu zangu wema katika imani, Nabiullahi Musa, Allah tabaraka wa taala alimpa miujiza hii kwa sababu hawa watu alokwenda kupambana nao ni watu ambao kwamba ni watu wa matata matata sana, walikuwa wapenda sana mambo ya sihiri sihiri, walikuwa wamebobea kwa mambo ya uchawi. Ndio akapelekwa Musa na miujiza hii. Watakapoona ule yale mambo, manake wachawi wana tabia ya kukubadilishia vitu. Aweza akakibadilisha kiti, wewe ukaona si kiti, ni chakula. Kiatu akakubadilishia wewe, badala ukaona ni kiatu, ukaona nyoka kwenye macho yako. Sasa Nabiullahi Musa alayhi salam alipopelekwa kwa hawa watu waliozoea tabia ya uchawi, akapelekwa na miujiza hii hii ya kubadilisha vitu, ili waone ya kwamba huyu bwana kweli ametushinda, kwa sababu haya mambo wao wanayo na haya mambo wao wayafanya, lakini kiwango hiki hatuwezi kukifikia. Ni haraka wao kuamini. Nyoka, fimbo ikabadilika nyoka. Angalia Nabiullahi Isa alayhi salam alipelekwa kwa watu ambao kwamba wamebobea kwa mambo ya tibi, kwa mambo ya utabibu. Nabiullahi Isa alayhi salam kapewa miujiza gani? Isa kapewa miujiza ya mtu kama ni kipofu, akimpangusa tu macho yake, macho yawafanyaje? Iwaone. Ikiwa mtu ana tabu ya ngozi, ana ugonjwa wa balanga wa tabu ya ngozi, akimpangusa tu magonjwa ufanyaje? Uondoka. Musa alipewa miujiza mpaka yakaambiwa mpulize mtu, akapuliza na mtu akainuka akawa hai, kwa uwezo wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Tayib, Musa shika fimbo, akishika fimbo, nyoka si nyoka tena, ni fimbo. Wadhmumu yadaka ila janahik, alafu ambiwa Mtume Musa, tia mkono wako kwenye ndani ya mfuko wa nguo yako, tia mkono ndani.
Alipotia mkono Mtume Musa alayhi salam, Allah amwambia takhruju baydaa min ghairi suin, ukiutoa mkono ukatoka mweupe wa ng'ara. Mkono wa Mtume Musa alayhi salam, min ghairi suin, hauna ugonjwa, si kwa sababu ya ugonjwa, la, Mwenyezi Mungu ameupa nuru mkono, miujiza. Ghafla mkono wa ng'ara, mkono umekuwa si mkono wa kawaida, yaonekana nuru kwenye mkono wake. Ayatan ukhra, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Musa, hiyo ni alama ya pili, uende ukawaonyeshe na ukamuonyeshe Firauna ya kwamba yeye amedai ni Mungu, mimi ndiye Mungu, yeye si Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia Musa, linuriyaka min ayatina al-kubra, yote haya nayafanya nataka kukuonyesha, uende ukamuonyeshe Firauna asokuwa na adabu kwamba mimi ni Mungu na miujiza yangu ni mikubwa mno. Tayeb, angalia Mwenyezi Mungu amwambia Musa sasa, idhhab ila firauna innahu tagha. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ampa Musa taklifu sasa, ampa utume, ampa kazi ya ujumbe, amwambia idhhabu ila firauna, nenda ukamlinganie Firauna, innahu tagha, Firauna ni mtu muovu mno. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Musa, nenda ukamlinganie Firauna, kisha amwambia innahu tagha. Subhanahu. Nabiullahi Musa alayhi salam alipopelekwa kwa Firauna na Mungu amemwambia ni mtu muovu sana, na Firauna alikuwa ni mtu muovu sana. Nabiullahi Musa akaona mimi naenda kupelekwa kwa mtu muovu, mtu matata matata, afak, jitu jirongo jirongo, mtu katili, mtu anayeua, mtu mwenye udhia udhia, mtu mwenye kubadilisha badilisha mambo, mtu asioeleweka. Nabiullahi Musa aliona amepewa mtihani mkubwa sana na Allah tabaraka wa taala. Sema mimi mtu huu kwenda kupambana naye si mateso, itu irongo, ghafla hizi aweza kukubadilishia tu kitabu, mtu mchawi, mtu katili. Nabii Allah Musa akamwambia Allah tabaraka wa taala, rabbi shrah li sadri, rabbi shrah li sadri. Kama umemwambia Mungu wanipeleka mahala pazito, si pepesi, kabla sijaenda Allah tabaraka wa taala, na kuomba moyo wangu ujaze subira. Rabbi shrah li sadri, ujaze isubira moyo wangu, kwa sababu huu mtu ambaye kwamba nenda kupambana naye si mtu wa kawaida. Ni kwa mfano tu, wewe uambiwe kuna utesi umetokea kati ya ndugu yako na mke wake, uambiwe ya kwamba ndugu yako hajakuite akwambie kidogo kuna utata umetokea mimi na mke wangu, naomba twende tukafanye suluhu. Sawa?
Na wewe wamjua mke wa ndugu yako ana matata sana, mkaidi sana, utakalomwambia hatakusikia. Wewe kabla hujaenda kwanza utafikiria mara mbili mbili. Kweli roho, wallahi amenipa mtihani ndugu yangu, mke wake hasikii, mke wake hata sijui nitumie lugha gani mimi aweze kunielewa, sijui nianze vipi, amenipa mtihani mkubwa ndugu yangu. Mke wake ni mtu wa matata matata, hataki kusikia neno, umwambialo hasikii. Ya Rabbi, nakuomba nakwenda, nitakwenda, nakuomba ya Rabbi nijalie niwe na subira, nikienda nikizungumza na yeye nipe subira ya Rabbi. Kisha ya Rabbi nakuomba nijalie niwe na ufasaha katika kuzungumza, anielewe nitakao kumwambia, kwa sababu si mwanamke kuwa na matata. Mara moja akanielewa mimi nampendelea ndugu yangu, nampendelea nani, nampendelea nani. Ni kawaida ya mwanadamu. Sasa Musa alipopelekwa kwa Firauna, aambiwa nenda kwa Firauna, innahu tagha, ni muovu, nimekutuma uende kwa sababu ni muovu. Aua, apiga, afunga, aweka watu na njaa, atukana, afanya mambo machafu machafu, lakini nenda. Musa akamwambia Allah, takwenda, lakini rabbi shrah li sadri. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtayarisha kifua chake, kwa sababu huenda kupambana na wanaharamu kina Abu Lahabi na kina Abu Jahali na kina Umea, watu wasiokuwa na adabu, wasiokuwa na heshima, watu waliozoea kuudhi. Mwenyezi Mungu amemtume, alam nashrah laka sadrak, usijali, mimi nishakutayarisha wewe, kuna taabu, wewe nenda, utaweza kupambana nao. Tayeb, rabbi shrah li sadri wayassir li amri. Subhanallah, wayassir li amri, ya Rabbi nifanyie mepesi haya majukumu. Huu mtu mmekwenda kwake si mtu rahisi, niwe ni mwepesi kwake, nimshinde, nipate ushindi kwake, nisishindwe na vitimbi vyake, asiniue, asinifanye lolote, asinitukane, na akinitukana matusi yake yasifae, akinisingizia lolote. Na Firauna alimtukana Mtume Musa alayhi salam, alimtusi matusi makubwa makubwa, mal'un. Tayeb. Alafu Musa akamwomba Mungu, akamwambia wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, uzito ulioko kwenye ulimi wangu naomba wakati nikipambana na Firauna huu uzito uondoke. Kuna hadith mawquf an Ibn Abbas, hadith mawquf an Ibn Abbas yasema, wanazuoni wa tafsiri wasema Nabiullahi Musa alikuwa ana uzito, ana kifundo kwenye ulimi wake, uzito kwenye ulimi. Wanazuoni wa tafsiri wametaja sababu, wasema Abu Khalfani wakati ukiisha inua mkono tu sawa. Asema Nabiullahi Musa alikuwa na uzito kwenye ulimi, akamwambia Mungu wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, Ufanye ulimi wangu ni mwepesi wakati nikipambana na huyu mal'un, nimshinde, asinisumbue, nisiwe nazungumza nishinde, alafu atanitukana huyu, nikiwa mzito, nikishindwa kuzungumza ataniaibisha huyu, hana adabu. Tumeelewana vizuri sana. Wanazuoni wa tafsiri wasema wakati wa Mtume Musa alayhi salam alipoingia kwa Firauna, Firauna alikuwa amembeba. Alipokuwa amembeba, akhadha Musa bilihiyati Firauna, Musa alizishika ndevu za Firauna akazivuta, na yeye mdogo alikuwa amemweka kifuani, amembeba mdogo amemweka kifuani. Angalia Mungu alivyohodari shekhe. Firauna alivyowatukia watoto wa Banu Israil, akawa yeye atoa na mshahara na kulipa watu kulindwa Mtume Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Musa ni kijana wa Bani Israil. Yeye ilikuwa akizaliwa mtoto wa Bani Israil ametoa amri wafanyeje? Wauawe. Kizaliwa kijana wa Bani Israili wa kiume auawe. Lakini Allah tabaraka wa taala amemtia Mtume Musa ndani ya nyumbani mwake na amemtia mahaba ya kumpenda Mtume Musa. Musa amemweka kifuani mdogo Musa. Musa akhadha bilihiyati, alizivuta ile midevu wake Firauna. Firauna unajua ni mijitu ya udhia udhia, akaona huyu mtoto hizi mbalaa mimi nimezitia nyumbani, mtoto mdogo namna hii mimi nimembeba vizuri, yeye ashaanza na mapema kunivuta ndevu zangu, hapa kuna matata. Wakaja wenye kumpa ushauri Firauna, maanake kuna watu kwenye ulimwengu kazi yao ni kutoa ushauri muovu tu, mpaka leo hapo kuna watu wewe ukitaka ushauri wa ulanisi nenda kwake atakupa. Yaani kuna watu kwenye ulimwengu wao mahodari kutoa ushauri wa ulanisi ulanisi, wako mahodari sana kutoa ushauri hapa ukifanya kitu kadhaa hapa mambo yatakuwa mazuri hapa. Hapa ukiweka hivi mambo yatakuwa mazuri hapa. Yaani ule ushauri wa kipumbavu pumbavu wao wana namba. Wakamwambia Firauna, huyu mtoto si mzuri huyu, kuingia tu na umembeba amekuvuta namna hiyo, huyu mwisho wake huyu mtoto ni katika watoto wa Bani Israili. Huyu mwana uliomtukua umeweka nyumbani kwako huyu ni katika watoto wa Bani Israili, utakumaliza haraka, tafuta uamuzi wa kumalizana naye. Firauna alikuwa ni mpumbavu shekhe, angajifanya una akili, alikuwa ni mpumbavu. Alipoambiwa vile, alitoa amri, haraka mtukueni mkamuue. Subhanallah. Auawa Mtume Musa alayhi salam, kwa kuwa amemshika ndevu na amepewa tafsiri ya kwamba huyu mtoto katika Bani Israil, ikiwa amekushika ndevu na ni mdogo amekuvuta, wewe jua huko mbele huko mambo si mazuri. Tayeb, muweni. Firauna akasema basi auawe. Kamuaje Firauna na Musa ameletwa na Allah tabaraka wa taala. Tayeb, mke wa Firauna, sababu ya Musa kuwa na uzito kwenye ulimi wake, wanatafsiri wasema, mke wa Firauna akamwambia Firauna, usimuue. Kwa nini wataka kumuua? Akaambia, huyu mtoto mimi jamaa ameniambia huyu mambo yake si mazuri. Akamwambia usimuue. Firauna akamuuliza, utanipa dalili gani ya kwamba huu mtoto ni mdogo hana akili? Mama akamwambia, huu ni mtoto mdogo hana akili. Leo mtoto mdogo amekushika ndevu tu wewe, waambiwa huyu Atakuja kukumaliza na wewe enda kumuua, kwa amri umuue, na huyu mtoto mdogo hana akili. Musa mdogo, huyu ni mtoto. Firauna akamuuliza mke wake, una uhakika gani kwamba huu ni mtoto hana akili? Mke wa Firauna akamwambia Firauna, akaambia mwekee vitu viwili zilizofanana, mwekee tende nyeusi, mwekee na kaa la moto leusi, umwangalie, kisha umwambie nenda, umwangalie atashika tende ale ama atachukua kaa. Akichukua kaa la moto, akichukua tende, utamjua huu mtu na akili yake. Maanake kama hana akili, angalia hata moto akachukua nini? Tende. Na akichukua kaa la moto, utamuelewa kwamba huyu ni mtoto mdogo hana akili. Na ndio dasturi ya watoto. Mtoto nyumbani ukimwacha kutembea tembea, hata mende aweza kumshika akamtia mdomoni akafikiri mtende akala. Wrong? Kweli wrong? Mtoto mdogo tu ndio tukaambia watoto tuwachunge. Mtoto mdogo tu, mtoto aweza kuingia chooni akizunguka akaona mavi akatia na akala mavi. Musa alayhi salam akashika kaa la moto akawata tende, akashika kaa la moto akalitia kwenye mdomo wake. Ndio sababu lile kaa likamchoma, ikawa sababu ulimi wake umekuwa mzito. Hii ni kauli iko kwa baadhi ya wanazuoni wa tafsiri. Tumeelewana vizuri sana, nimeileta ni kauli iko na kuna walioipinga. Sasa nisikize vizuri sana. Aliposhika kaa la moto likamdhuru, Firauna akaona kweli huyu ni mtoto, ni kweli. Ikawa Musa si wa kuuawa tena, ni wa kubaki kwenye nyumba ya Firauna. Hatauawa Musa alayhi salam. Ndio Musa akamwambia Allah, wahlul uqdata min lisani, huu uzito nilionao kwenye ulimi wangu niondoshee wakati nikizungumza na Firaun, yafqahu qawli, ili wapate kunielewa maneno yangu vizuri. Hili tatizo nililonalo wakati nikizungumza, nipe ufasaha. Na moja katika muwasalat za dawa ni mtu Mwenyezi Mungu kumpa ufasaha. Mwenyezi Mungu akakupa ufasaha, ukawa ukizungumza kila mmoja yukuelewa, yuwapenda, yuwafurahi. Shukuru Allah tabaraka wa taala, ni neema kubwa, ni neema kubwa. Tayib, Mwenyezi Mungu akampa hiyo nafasi Mtume Musa. Angalia Mtume Musa hajesha kwa sababu ajua enda kupambana na Firauna, mtu muovu. Amwambia waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Subhanallah. Nakuomba unipe na mtu wa kunisaidia katika kwenda kupambana na huyu bwana. Tena huyu mtu mimi nakuomba awe ni ndugu yangu Harun alayhi salam. Ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Hili jukumu ulilonipa la utume mpe na ndugu yangu Musa jukumu, ndugu yangu Haruni jukumu hili. Angalia Mtume Musa alayhi salam, yeye amepewa jukumu la utume. Tumeelewana vizuri sana? Aona mimi nitamtakia kheri hii ndugu yangu pia naye aipate. Lengo na shabaha ni nini? Lengo na shabaha ni yale malengo yanayotakikana tuweze kuyafanya, kuyafikia. Na huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Leo wewe umepewa majukumu fulani, bwana wewe tutakupa majukumu ya kaunti hii, ni gavana wewe wa hii kaunti. Usitake kuwa ni wewe tu, uwe ni wewe tu. Muislamu hutafuta na watu kwa kisawasawa, Akawaweka karibu yake ili watu wale wamsaidie katika kuyafanikisha malengo na kumfikisha kwenye malengo. Si faida wewe kuwa ni gavana tu au kuwa ni rais tu au kuwa ni mbunge tu, la. Sheria yetu yakwambia Allah amekupa cheo, amekufanya ni mbunge, usitake kuwa ndiwe tu ni mbunge tu, la, weka watu ambao kwamba watakutanabahisha wewe, watakuweka sawa wewe. Ndio Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia Mtume, Mwenyezi Mungu akimpenda kiongozi humpa marafiki wema, humpa marafiki wenye kumsaidia, wenye kumwambia hili sifanye, fanya hivi, wacha hapo, twende hivi, songa kule, usipite njia hii, hili usiseme, sema hivi. Nabiullahi Musa akamwambia Allah, wa ashrikuhu fi amri, naomba ndugu yangu Haruni anisaidie. Hakuwa hasidi Mtume Musa alayhi salam, akaona mimi ninalolitaka ni haya malengo na kazi ya Mungu ifike. Kwa hivyo nikimpata ndugu yangu Harun mimi nitasaidika, kwa sababu yeye ulimi wake ni mwepesi, na nikizungumza yeye atasherehesha, ataweka wazi zaidi yale mambo ambayo kwamba mimi nimewaambia watu. Kisha alimwambia Allah tabaraka wa taala, ya Allah, mimi sababu ya kukwambia nipe Harun tena umpe ujumbe anisaidie kwenye majukumu yangu, kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Sababu ya kukwambia nipe Harun, nataka tuwe twakutaja sana sisi, saa zote twakutaja sana. Utaona kwenye dhikrullah mara nyingi kumetajwa kathira, wadhkurullaha kathira, mtaje Mungu sana. Hapa amwambia kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira, ili tupate kukusabihi wewe sana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, tupate kukusabihi wewe, tupate kukutaja wewe, la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Nikiwa na ndugu yangu Harun, tutasaidiana katika kukusabihi wewe na tutasaidiana katika kukudhukuru wewe kila wakati. Kisha amwambia innaka kunta bina basira, na wewe yote haya ninayokuomba wewe mwenyewe Allah tabaraka wa taala wajua na utaona na wayaona na wajua tutakaoyafanya. Dua zote hizi alizoziomba Mtume Musa, maombi yote, akataka hili, akataka hili, akataka lile, shrah li sadri, mpaka katika ndugu yake na yeye amsaidie awe mtume. Nabii Allah tabaraka wa taala alimjibu Mtume Musa akaambia, qad utita su'laka ya Musa, qad utita su'laka ya Musa walaqad mananna alayka marratan ukhra. Allah Akbar. Mwenyezi Mungu amwambia Musa, hayo uliyoyataka ni madogo sana kwangu mimi. Qad utita su'laka ya Musa, mimi nimekupa makubwa zaidi ya hayo unaoyataka. Subhanallah. Wewe wataka nikupe subra, niondoshe uzito kwenye ulimi wako, nimfanye Haruni ndugu yako awe ni msaidizi wako, awe mtume akusaidie, munisabbih, munidhukuru. Qad utita su'laka ya Musa wa qad mananna alayka marratan ukhra, hayo unaoyaomba ni madogo, mimi nilikupa kitambo zaidi ya hayo. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Musa kwenye aya nyingine, kumbuka ewe Musa, Tulipomwambia mamako an ardhi'i, wewe umezaliwa. Mwenyezi Mungu amkumbusha Musa, amwambia hayo uliyoyataka si makubwa, mimi nimekufanyia makubwa zaidi ya haya. Ni kama leo mimi we namlea mtoto wako, umenipa mtoto namlea nyumbani kwangu, kisha wewe uje kwangu unabeba mkuu kidogo, nimepatikana na matatizo. Nini boss? Na hiki na naomba shilingi 1,000 tu bwana, mimi na mtoto wako namlea, naomba unisaidie na shilingi 1,000, wallahi itakuwa umenifanyia jambo kubwa sana. Sasa mimi nikikupa 1,000 na mwanao namlea, ile 1,000 ni kubwa ama kubwa lile ambalo kwamba nakufanyia kitambo kabla hujataka 1,000? Kubwa ni kubwa ni kumlea mtoto wako. Sasa ukija kutaka 1,000 kwangu mimi nikupe, mimi kwangu huwa ni dogo sana, kwa sababu mimi kitambo nalifanya kubwa zaidi ya hilo. Ndio Mwenyezi Mungu ambaye Mtume Musa, laqad utita su'laka ya Musa, mimi nimekujibu kitambo maombi yako, hili ulilotaka kwangu ndogo. Alghal talaba rakhis, Waarabu wasema. Akaanza kumwambia, ukiangalia Mwenyezi Mungu amwambia mamake Musa an ardhiihi, kumbuka Musa ulipozaliwa wewe ulipozaliwa, watasasa na kupa utume. Wewe ulipozaliwa ilikuwa Firauna ametoa oda, akizaliwa mtoto wa kiume afanywe auawe, na wewe umezaliwa. Hili unalolitaka ndogo, mimi nimekufanyia makubwa. Ulipozaliwa mamako ana hofu, hajui afanyeje, taimu yoyote ataingiliwa, aje apokonywe mtoto achinjwe. Mwenyezi Mungu ambia Musa, nikamwambia mama wako mtie kwenye sanduku, mtupe kwenye mto, faalqihi fil yam. Ni kubwa ni dogo hivi? Ni kubwa, na ulikuwa mdogo. Nikamwambia mama wako mnyonyeshe, na ikiwa waogopea kumnyonyesha, mtie kwenye sanduku, mtupe kwenye mto. Kisha mimi nikamwambia mamako, ewe Musa, wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Sadaqa Allah. Wewe hilo aliona ni kubwa, wewe unawataka ama dogo, mimi kufanya makubwa. Mamako akakutupa wewe kwenye mto. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, mamake Musa alipomtupa Musa kwenye sanduku, kumtupa, haya nenda, nimekuatia Mungu. Na Mwenyezi Mungu amwambia Musa, amwambia mamake Musa, la takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike. Pamoja na hayo, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mamake Mtume Musa ukawa tabani tabani, haujielewi moyo wake, ni mtoto ule. Lakini Mwenyezi Mungu amwambia la takhafi, usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike, inna raduhu ilaiki, mimi nitakurejeshea mwanao Musa. Kisha zawadi nyingine gani? Wajailuhu minal mursalin, kisha baada ya kukurejeshea nitamfanya awe ni mtume. Kwa hivyo Musa, laqad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra, hayo unaoyataka kwangu mimi ni madogo, mimi nimekufanyia makubwa zaidi. Asema nini Mwenyezi Mungu? Idh auhaina ila ummika ma yuha. Sasa ampa habari, idh auhaina ila ummika ma yuha, kumbuka nilipompa ilhamu mamako, kamwambia anikdhifihi fi tabuti, Mtie mtoto sandukuni, fakdhifihi fil yammi, mtupe kwenye maji ya mto. Falyulqihi lyamu bisahili, tupe baharini, tupe kwenye mto. Kisha huu mtoto atakwenda mpaka kwa mtu huu. Mtu gani? Aduwu li wa aduwu lahu. Huyu mwanao atakwenda mpaka kwa Firauna. Firauna adui wa Mungu, adui wa mwana. Subhanallah. Huyu Firauna ni adui wa Mungu, huyu Firauna ni adui wa mwanao Mtume Musa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra ainuha wala tahzan. Mwenyezi Mungu ampa habari Mtume Musa, ikapita nguvu zangu, ikapita uwezo wangu, mpaka nikahakikisha wewe umelelewa kwenye mikono ya Firauna, na Firauna yuwakulea kwa mshahara wake, kwa mapeni yake, wewe ambaye kwamba ni adui wake. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Musa, waqatalta nafsan fanajainaka min alghammi wafatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma ji'ta ala qadarin ya Musa wastana'tuka linafsi idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Nenda kwa Firauna, aya tulizungumza, yeye ni mpotevu. Sasa msikize Allah kukimbilia wakati anapomwambia Firauna, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Mukienda kuweni na utaratibu. Firauna ni mtu muovu, mukienda mwambieni maneno mazuri, msimtukane. Huu ndio Uislamu, msimtukane. Umekwenda ala sabili mithali kwa kiongozi kidogo ambao kwamba ana matatizo katika kuongoza kwake. Sheria haikutwambia panda mimbari umtukane, umkejeli, ni kafiri, ni nani, huyo si kiongozi, kafiri huyo. Hakuna sheria hizo. Nenda mfuate, zungumza na yeye maneno mazuri, mpe haki yake, mwelezee kasoro zake kwa njia nzuri. Mwenyezi Mungu amwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Musa na Firauna wakamwambia Allah, inna nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Ya Allah, huu mtu ni muovu, ni mtu mbaya sana, sisi tuogopa asije akatuletea taabu na akatuonyesha ukafiri wake na kiburi chake na uovu wake. Angalia jawabu linalotoka kwa Mungu, qala la takhafa, la takhafa, nendeni kwake wala musiogope lolote. Nendeni kwake wala musiogope lolote. Innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi na wachunga nyinyi, niko na nyinyi, hakuna lolote litakalowafikia. Nyinyi nendeni, muko chini ya ulinzi wangu. Faatiyahu faqula inna rasula rabbik faarsil ma'ana bani israila wala tu'adhibhum qad ji'naka biayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba'a alhuda. Wakamwelezea Firauna, tumetumwa na Allah sisi kuja kwako, takiwa uwe hivi, kudu Mungu mmoja, wewe si Mungu, Mungu ambaye kwamba anatakiwa aabudiwe Ni Mungu ambaye kwamba ameumba mbingu, ameumba ardhi, amefanya hivi. Allah ndiye Mungu. Akamwelezea, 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 kumfahamisha Mungu. Firauna akauliza, faman rabbukuma ya Musa, faman rabbukuma ya Musa, hela nambieni huu Mungu wenu ni upi nyinyi? Nataka kujua, nipeni habari, Mungu wenu ni upi? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqa thumma hada. Allah Mungu wetu ni ule Mungu ambao kwamba kila kitu amesawazisha mahala pake, muumba ambaye kwamba kila kitu amesawazisha mahala pake, kila mtu amempa haki yake. Angalia Firauna alivyokuwa na hatari. Suala alilomuuliza Musa na Harun, akamwambia Musa, fama balul quruni alula, je, wale waliopita kabla wewe hujaja, hebu nipe habari, wako wapi sasa hivi? Wako motoni ama wako peponi? Manake kabla wewe Musa hujaja kulikuwa na watu, hebu nielezee hali zao. Yani lengo lake ataka kubadilisha kitabu, lengo lake abadilishe tu, aondoke kwenye topic kuingiliwe kwenye topic nyingine. Yeye ambiwa fanya hivi fanya hivi, Mungu ni mmoja hivi na hivi na hivi, amerukia Mungu wenu ni upi? Mungu wetu ni huu. Akamwambia fama balul quruni ula, sasa wale waliopita wengine na wao walikuwaje? Mungu wao alikuwa nani? Hivi na hivi, maneno mengi. Ndio kawaida ya watu walioko kwenye batili batili, huwa wapenda kutoa tawili hizi, toe tawili hizi, toe tawili hizi. Nabiullahi Musa alimjibu akamwambia, ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala la yadhillu rabbi wala yansa alladhi ja'ala lakumul arda mahada wasalaka lakum fiha subula wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra walaqad araynahu ayatina kulliha fakadhaba wa aba. Tayib, Musa akaelezwa hizi aya zote zatuonyesha namna Allah alivyomwambia Musa amweleze, akamweleza Mwenyezi Mungu ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameleta mivua, kukawa hivi, kukawa hivi, kukatoka chakula. Hizi aya zote Firauna akazikataa, akamwambia Musa, ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Tayib, ewe Musa, umekuja na uchawi wako kututoa kwenye ardhi yetu na uchawi wako ewe Musa. Falanatiyannaka bisihrin mithlihi, basi kaa ukijua ikiwa wewe una uchawi na sisi tutakuletea uchawi zaidi ya uchawi wako. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makana sua, basi tegua siku, tegua mahala ambapo kwamba tutakwenda kupambana, wewe ulete yako na sisi tukuonyeshe yetu, tuangalie nani atakayeshindwa. Qala mau'idukum yawmu zina wa an yuhshara nnasu duha, kukaganwa mapambano ni siku kadhaa, siku ya Idi, siku ambayo kwamba watu watakutanika, watu wengi. Wewe Firauna uje na wewe Mtume Musa uje, kila mmoja amuonyeshe mwenzake ni nani hodari wa kumshinda mwenzake. Firauna ikawa wamekwisha kuwekeana ahadi na Mtume Musa, ni siku fulani watakwenda kuonana.
Ukaja kukapambana, yakaja yakatokea miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Wafuasi wa Firauna wengine wakaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wakamwamini Musa, wakaamini na Mungu wa Musa. Ikawa ni balaa kubwa kwa Firauna. Firauna akasema nitawakatakata mikono yenu na miguu kinyume nyume. Yakatokea mambo mengine mikubwa makubwa, lakini mimi insha Allah taala nimezitafsiri aya haraka haraka ili kidogo tuwe tumepata sura kwenye hii sura Taha. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mimi nasema Ramadhani itakayokuja inshallah, ikiwa roho ziko hai, tutaendelea na sura hii ili tupate kuifahamu vizuri zaidi, kwa sababu nimeisukuma haraka haraka. Na Mwenyezi Mungu atuweke inshallah tukiwa na siha mpaka Ramadhani itakayokuja inshallah, na huku tukimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kuwa tuko kwenye ulimwengu wake kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka leo ni Ramadhani ya 28. Ni neema kubwa, tutakiwa tumshukuruni Allah tabaraka wa taala. Na sina budi kukomea hapa, na namuomba Allah tabaraka wa taala atupe afya sote na atupe umri mrefu wa kheri na atupe kabuli katika matendo yote tuliyoyafanya kwa ajili yake. Ikiwa kuna suala, natoa nafasi ya masuala. Ushafunga Abu Khalfani ama masuala yako ndani? Hayako ndani, basi wacha uanda sasa hivi. Basi wape watu nafasi ikiwa kule umefunga. Sawa? Kwa hisani yako. Kwa sababu kuna mambo mengine tukiulizana ni bora, na kwa kuwa leo ni mwisho, ni darasa ya mwisho, na nafikiri si mbali twenda kwenye Idi, si ndio? Tumbakisha siku ngapi uingia kwenye Idi Abu Khalfan? Siku mbili. Basi mimi nawaomba insha Allah taala watu wajitayarishe kwa njia ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Hatukukatazwa sisi kufurahi siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku ya furaha, si siku ya watu kuleta shida na kuleta dhiki nyumbani. Naomba furaha hizi za Idi tujaribuni, tufurahikeni kwa kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa ametupa nafasi siku 30 tukaweza kufunga na kufanya mambo makubwa makubwa ya ibada. Siku ya Idi, nasaha yangu ninaowapa, muwe wazuri kwenye majumba yenu, ishini na wake zenu vizuri na watoto wenu vizuri. Hakikisha siku ya kesho ni Idi, hutoleta udhia nyumbani kwako, hutomuudhi mke wako, hutowaudhi watoto wako, hukukatazwa kufurahi na mke wako, hukukatazwa kufurahi na watoto wako. Ni sawa, si sawa siku ya Idi, manake haya mambo yatendeka. Naona pia niwaambie, siku ya Idi kuna baadhi ya watu, Abu Khalfan, siku ya Idi ndio siku ya kutukua zile silaha. Siku ya Idi Mwenyezi Mungu atuongoze na Bwana. Siku ya Idi ndio siku ya kutukua zile silaha, aenda kupotea na wahuni wenzake, familia yake ameiacha peke yake nyumbani. Mwenyezi Mungu atuongoze. Wallahi tena yako sana sana sana. Siku ya Idi mke wako amefunga na wewe, mume amekupikia, amekufurahisha, nyumba mzuri, mke mzuri, watoto umewafanyia hivi, wewe wamwaga mke wako bwana, kila kitu mmekuwekea bwana. Haya pesa hizi bwana, ikiwa mbiriani, ikiwa ni hivi, ikiwa ni hivi, mimi bwana tutaonana pengine saa 8 ya usiku. Si sawa wala si haki. Furahi na mke wako siku ya Idi, hata kama hamtoki, bakia nyumbani na watoto. Hata kama huna gari, tafuta tuktuk utoke na watoto, watoto waende pale ice cream, waende ukawape ice cream watoto wakale, watoto waende wakafurahi.
Wavishe watoto nguo nzuri, tembea na wao, peleke kwa nyanya yao, peleke kwa ndugu zako, wapeleke kwa mashangazi zako, nenda ukasalimie mamako, ukasalimie ndugu zako. Usipotee siku ya Idi ikawa ndio siku ya wewe kwenda kukutana na wahuni wenzako, familia yako umeitupa, si haki. Wallahi kuna wanawake wanashtakia siku ya Idi. Haya ni mambo ambayo kwamba sisi tutaja kuelezewa, sababu umemuona rafiki yako hivi, kesho ni Idi bamkwe, ndio simuoni tena nyumbani. Wenda wapi? Anaambia ndio haji tena mpaka siku ya pili. Watoto wamekaa nyumbani kama mayatima, baba uko na wahuni wenzake, baba uko na marafiki wenzake, mke maskini amekaa peke yake, amejipamba vizuri siku ya Idi, maskini akijua leo ni Idi, pengine mume wangu atakuja, pengine huenda mambo yakawa mazuri tukapata hata mtoto kwa siku ya leo. Atarajia aje, pengine alhamdulillah, mapambano mambo yawe mazuri, kupatikane mwana siku ya Idi. Hilo haliko nyumbani, limetoka nyumbani, limekwenda kuvuta mibangi, limekwenda kula miraa, limekwenda miklabu, limekwenda kwenye uchafu. Si sawa, wallahi ni dhulma. Na haya wanawake wengi wanashtakia, si haki. Tusifanyeni hivi, tumeelewana jamani? Tusifanyeni hivi. Jaribu ufurahishe familia yako siku ya Idi, wallahi utabarikiwa. Muulize mke wako ataka nini, nikuletee nini, tupike nini, twende wapi, tule nini. Watoto waulize, kaa na watoto wako, kuwa na time na watoto wako. Jamani, kesho ni Idi, watoto wangu, niambieni mwatakaje, twende ni wapi, mukale nini, mufanye nini. Pengine sisi wengine tuna wasichana, pengine una wasichana nyumbani, ni mitihani. Jaribu kuwadhibiti wasichana wako siku ya Eid, waite wasichana wako, niambieni mwataka nini, mwataka nini, mwataka nini. Jaribu kumsichana wako siku ile ya Eid anachokitaka kwako akipate, asipigiwe simu akenda akapewa na mwingine asiyekuwa wewe, ni hatari. Simu ni hizi, watoto wasichana wetu tumewapa masimu majumbani, ni hatari. Siku ya Idi ni siku ya furaha, msichana ataka kufurahi, ataka baba atoke naye, ataka baba aende akale naye, ni chipsi, ni mshakiki, ni kuku, ni wapi, ni madafu, ni wapi, ataka kutembea na baba. Sasa wewe baba hayuko, mtoto ana simu, akipata mtu wa kumwambia tutoke twende tukatembee, atoka, hatoki, atatoka, atatoka. Msichana wako aweza kutoka ikiwa wewe humpi mahaba na humuonyeshi imani, humuonyeshi leo ni Eid, mimi nitatoka nawe, atatafuta mtu wa kwenda kufurahi naye, atatafuta mtu wa kwenda kutoka naye. Na wa kiume pia ni hivyo hivyo. Watoto wetu wengi wa kiume, Mwenyezi Mungu awahifadhi, wanaharibiwa siku zaidi, wanafanya mahaniki wengi siku zaidi. Ikiwa hamuna habari, kweli na habari. Vijana wa vibarobaro siku ya Idi wengi wanafanya mahaniki, kwa sababu wewe baba haumo. Tapigiwa simu, halo, boss, leo ni Idi bwana, vipi? Mimi niko nyumbani. Shekhe uko nyumbani bwana, naja kukuchukua shekhe, naja kukuchukua. Achukuliwe, apelekwe mahala, apewe simu, aonyeshwe raha, apewe kile, apewe kile, apewe kile. Shekhe, baada ya siku mbili tatu, mtoto si mvulana si wako tena. Sababu ni wewe baba umetoka nyumbani, umekwenda kwenye upumbavu wako. Mvulana wako amechukuliwa na mahanithi, amekwenda. Kuna watu wako tayari, wallahi, wengi wavulana wengi wanakuwa zishoga zishoga na zihanithi kupitia kwenye masiku haya. Hamjui, kila mmoja awe na tahadhari. Wallahi, ulimwengu ni mbaya huo, ulimwengu ni mbaya sana huo. Wallahi, kuna watu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sitaki kuwapiza laana, na muomba Mwenyezi Mungu awaongoze. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa pesa kwenye huu ulimwengu ni kufanya ulanisi na kuchafua chafua ardhi tu. Chunga sana, chunga sana. Simwamini mvulana wako ukasema mimi nimetoka tu. Jaribu kumdhibiti mvulana wako. Wallahi ni hatari kubwa. Leo mvulana umemlea kwa uzuri, kwa kumpa atakacho hivi na hivi, amekuwa mwanamume wa kisawasawa, mara ukishtuka baa hivi si wako, Amekuja kukwambia baba, leo mimi wacha nikwambie ukweli bwana, mimi uamuzi wangu mimi ni huu. Wallahi mimi kuna rafiki yangu juzi ameniita, amenishtakia shekhe, anaambia mtoto wangu juzi ameniita, amenitia ugonjwa wa moyo. Nini bro? Anaambia ameniita bwana, ameniambia mimi bwana baba, mimi nimeona leo nikuite. Nini? Mimi uamuzi wangu ni huu. Uamuzi wako ni huu? Mimi si mume kuanzia leo. Amwambia baba, mimi niko msikitini hapa, niko kwenye kibla, sisi tupambana na mitihani. Amwambia baba, mimi uamuzi wangu mimi leo ni huu. Nini? Mimi si mume tena, nimeamua kuwa kikundi hiki cha wanawake. Na baba ajilaumu, asema makosa ni yangu bamkuu, mimi nilikuwa mtoto huu sitoki naye, sitembei naye, siku za furaha sifurahi naye, namuacha tu nyumbani, mi siko nyumbani, siko, namwachia mamake. Na sisi wanaume tuna tabia mbovu sana, majukumu yote tuwaachia mamama nyumbani. Si haki, wallahi si haki. Majukumu yote ya mama ya watoto tumwachia mama. Mama awezaje? Maskini ya Mungu. Ndio Mungu akamweka nyumbani, kawama akakupa wewe mwanamume, arrijalu qawwamuna ala nisa. Leo utaona skuli zikifungwa, wanaokuja kutukua resulti maskuli wengi utaona mabuibui. Mimi mwenyewe niko skuli yaitwa Al-Fatih Academy hapa, nasimamia kwa upande wa madrasa. Niko pale, huwa niko ofisini pale, utaona nzibuibui tu ndio zimekuja kujulia habari ya watoto wao. Mwanaume uko wapi? Akwenda kazini. Asan, kazi gani hii unaoifanya wewe? Ha? Wewe kazi yako ni kwenda mbio, mtoto ale alale, ale alale, ale alale. Hutaki kujua rafiki yake nani, hutaki kujua yuenda wapi, hutaki kujua afanya nini. No, si hivyo sheikh. Watoto wawekeni kwenye roho, tuwapende. Angalia, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwenye nyumba ya ndugu yake Jaafar, mtoto ammi yake Jaafar bin Abi Talib. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwatembelea watoto, akaja akazipata zile vitoto zimekonda konda, hali zao zimekuwa dhaifu dhaifu. Subhanallah, hivi ndio tunavyotakiwa tufanye. Mtume akamuuliza ule mke wa Jaafar, akamwambia, mbona hawa watoto hali zao ziko hivi, wamekonda konda, wanatabu, wana shida gani hawa watoto? Mbona zimekonda konda, hazina nguvu watoto hao? Asabahum alain, wana nini? Ule mama akamwambia, hawa watoto hawana lolote, wallahi ya Rasulullah, wanakula vizuri, wanakaa vizuri, wanalishwa vizuri, lakini mimi naona asabahum alain, pengine hawa watoto tu ni hasadi tu ndizo ambazo kama zimefanya zimewaingia. Mtume akamwambia, arqihim, huwa na tabia ya kukaa na watoto, ukiwasomea Qur'ani, ukiwazungua, ukiwasomea qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Watoto wako kaa na wao usiku, kaa na wao Suratul Falaq kwa pamoja, waombee dua, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu awafanye watoto wa kheri, awape afya, awafanye watoto wazuri. Hii ndivyo inavyotakiwa. Lakini sistimu zetu leo, baba atakwenda kufanya kazi Saudia miaka miwili, hajui watoto wake waendeleaje. Akija atakuja mwezi mmoja, na huo mwezi mmoja akija ana marafiki mbio, akimaliza livu yake iwarudi enda zake. Ana wasichana nyumbani, ana wavulana nyumbani, ameachiwa mama. Nini? Kenya maisha magumu, hakukaliki Kenya. Tianaki hivi Sheikh, tianaki sitaki kusema mengi nikaambiwa analeta ukabila. Kongowea pale, Kongowea pale, kuna kazi pale Kongowea, kuna kazi, lakini hutuoni sisi. Na wale walioko pale Kongowea wanalisha watoto wao, wanaangalia nyumba zao, wana mashamba yao, wana ng'ombe zao, wana majumba yao, wanafanya kila kitu chao pale kwenye Kongowea yetu, Kongowea yetu.
We uko Katari, uko Saudia, unkwenda kutafuta mshahara wa shilingi 30,000, wa shilingi 40,000. Watoto huku hujui waishi vipi, waangaliwa na nani, wakoje, wakoje, wakoje. Ndugu yangu, afadhali ukabaki hapa ndugu yangu, ukapata tonge la chakula mukala pamoja, lakini mukawastirika na watoto wako na wawajua hali zao. Ulimwengu si mzuri. Wallahi nimesema leo ni mwisho, ni Jumapili ya mwisho, mtu aliona tena anasema tupeaneni nasaha tena, hasa nasaha hizi za majumbani. Wallahi, ishike nyumba yako vizuri, shika watoto wako vizuri, ni amana. Siku kesho ni Idi, angalia watoto wako vizuri, mwangalie mke wako vizuri. Usiwe ni mtu wa kwenda kuzunguka zunguka tu na upuzi upuzi tu, kutafuta magari kwenda kuatia petroli, haya wazunguka kule, wazunguka kule, wazunguka kule. Hivi kesho kutwa hawa hapa hapa majengo tu, manake ndio kuongoza nao kwa Wameru hapa. Mwaniteka ongoza katika mahesabu hapa kwenu, kuongoza sema kuongoza na jamaa nasikia wametajirika wengi, sababu ni nyinyi tu, mimi na wewe tu. Allah. Siku ya Idi yasemekana ile hisabu ambayo kwamba wairegesha kwenye siku ya Idi, wanaoiregesha kupitia kwetu sisi, subhanallah, hata haisemi ni haki. Tusifanyeni namna kama hii, tusiendeni namna kama hii. Wallahi, kaa nyumbani, furahi na watoto, toka na watoto. Huna uwezo wa kutoka, piga jikoi lako, baki nyumbani na watoto wako, kuleni, mulale, pumzike. Watoto kaa na wao, waambie maneno mazuri. Siku ya Idi si siku ya wewe baba kukosekana nyumbani, ndugu yangu, wallahi si siku ya wewe baba kukosekana nyumbani. Tumeelewana vizuri sana. Sababu ikiwa na suala moja mbili tatu, na zakatul fitri msikose kutoa Waislamu, kwa sababu hili suala sisi tunafanya mchezo nalo sana, wallahi tunafanya mchezo nalo sana. Kama una mtu ye angoja kuletewa zakatul fitri na mtu aweza kutoa zakatul fitri, wallahi ni makosa. Toa zakatul fitri, toa wewe, mtolee mke wako, watolee watoto wako, ni vizuri wallahi, wallahi unabarikiwa. Haki ya Mungu nakwambia ndugu yangu Muislamu, ukajikaza ukatoa zakatul fitri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo yako. Toa zakatul fitri. Al-yadul ulya khairun min yadi sufla. Usizoewe kuwa ni mkono wa kupewa tu, kuletewa tu, kuletewa tu. Wewe na wewe toa, watolee watoto wako, mtolee mke wako. Na bora zakatul fitri, bora ni chakula. Jaribu utoe chakula, jaribu wewe mwenyewe tu ubebe kile chakula kilo 2.5, seme hii pelekee jirani yako wewe mwenyewe. Maanake sisi tuko busy tu, tuko busy tu. Hata siku ile ya Idi angalau ukasema na mimi nda kumpelekea jirani yangu hizi kilo 2.5 kumtilia furaha, pia uweze. Hey, fanyikazi, pelekee, pelekee, mimi niko busy. Alhakumu takathuru hatta zurtumul maqabir, mko busy mpaka muingie makaburini. Mwenyezi Mungu asema alhakumu takathur hatta zurtumul maqabir. Tujaribuni jamani kuwa watu wazuri, kuwa watu wa kheri, tumshukuruni Mungu siku ya Eid. Tayib. Naam, swala. Kuna swala? Tayib. Auliza swala zuri sana. Asema kuna watu wanakuja kuswali hapa msikitini, wamevaa suruali alafu wamevaa t-shirt fupi, wakati wa kusujudu kuko wazi. Hawa watu hawa swala hizi ni vipi? Wallahi, kusema kweli ni makosa yanafanyika sana na tuwazungumza sana wallahi, na ni makosa yanafanywa na vijana wengi sana. Wewe unakuja kuswali tena mwanamume mzima, wakati umesujudu mtu akuona uchi wako tena, kisha ukawa saa zote umeshika kitishati chako, wakivuta wakivuta, wakipeleka kwa wapi? Takikata bila shida, wakipeleka wapi? Na umekivaa kiko hapa tena, wasujudu huna makini, uko hivi tu, uko hivi tu.
Haifai, ni makosa. Wallahi, baada ya kuwa umefahamishwa usifanye hivyo na ukafanya, huna swala, swala yako haisihi. Njoo ukiswali ukiwa umevaa nguo vizuri, nasikia? Mwambie lakini mwenzako kwanza kwa njia nzuri, lakini baada ya kuwa umemwambia na akawa hasikii, ajue swala yake haisihi. Sawa. Ikiwa yuwafanya vituko na sababu ya kufanya vituko ni kwa akili yake si mzuri, mwache afanye vituko ili tupate kufahamu kwamba akili yake si nzuri, kwa sababu ikiwa akili yake si nzuri, mimi sitoweza kumfahamu kwamba akili yake si nzuri mpaka afanye zile vituko. Zile vituko ndio zitanifahamisha mimi, maskini, kumbe nilikuwa namuona hana adabu, kumbe maskini ni akili yake si nzuri. Huwezi kumchukulia mtu ambaye kwamba akili yake si nzuri. Mtu ambaye kwamba akili yake si nzuri akija hapa, hata kama amevaa hando, mwate, hana akili, utamwambia nini? Tumeelewana vizuri sana. Alhasil, mbele za watu huwezi kumwata kuswali, lakini usimpige wala usimtandike wala ukamtukana, wewe toka hapa. Sheikh hakutaka yeye. Yeye alikuwa ataka awe na akili kama mimi na wewe. Kwa lurongo jamani? Wallahi. Tayib. Ni makosa. Ni makosa. Asema kuna watu wengine wanaswali wakati wa kusujudu miguu yao yainua hizi vidole vainuka badala ya kubaki chini. Bwana Mtume SAW sallam asema kusihi kwa swala mpaka viungo saba vifanyeje? Visujudu. Viungo saba ni nini na nini? Ni magoti, ni nta ya vidole mbili hizo, nne hizo, si ndio? Na nini? Bapa la uso na nini? Sawa sawa sawa. Wala si lazima wakati umeswali kwenda kusujudu ukawa umevaa kofia mpaka uifanye hivyo. Waweza ukasujudu na kofia yako hivyo hivyo na ukasujudu, si lazima. Tumeelewana vizuri sana. Tayib. Naam, ni makosa na si sawa. Asema vipi katika kufanya udhu, na ni wengi wanafanya hivi. Sema katika udhu ametawadha vizuri, lakini wakati wa kuosha miguu afungua aweka mguu tu hivi, maji ya mfereji tu weka mguu amaliza na huku amaliza, si sawa. Sawa ni mguu upitishe mkono vizuri, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wailul lil aqabi minan nar, moto mkali utakwenda kuwapata wale watu ambao kwamba katika kutawadha walikuwa hawasafishi miguu yao vizuri. Sawa? Tayeb. Swali,
Mfano mimi naswali isha,
utapata isha,
lakini naweza nikaunga jamaa ya tarawih
waweza ukaunga, lakini waswali isha. Sasa wewe mwenyewe umekuja kuunga, uswali wewe mwenyewe waswali nini? Watu waswali tarawih, lakini wewe umekuja kuswali swala gani?
isha, lakini nikaunga jamaa ya tarawih
Ndiyo, umekuja kuunga jamaa ya nini? Ya tarawih, lakini waswali nini? Utapata isha. Tarawih hujaswali, lakini tu wanazuoni jamaa gani?
ile jamaa nitaipata kwa vile ninaunga ile jamaa ya tarawih, nitaiunga ile jamaa ya tarawih
Kwenye jamaa wa tarawehe waswali swala gani?
swali isha.
Waswali isha. Utapata isha ndio uloswali, lakini fadhila zile za kuwa umeswali na jamaa ya tarawehe, kuna fadhila zile za kujumuika na watu wa tarawehe utazipata, lakini hupati swala ya tarawehe kama uloswali tarawehe, kwa sababu ulikuwa kuswalisha, lakini fadhila utapata. Umeelewa? Lakini hatuwezi kusema wewe umekuja watu waswalisha, watu waswali tarawehe, wewe ukaja ukaswalisha, kisha ukawa kama ulioswalisha na kama ulioswali tarawehe. Ndio hiyo ujanja hotu atende. Sawa sawa, lakini fadhila wazipata kwa kuwa umejumuika na watu ambao kwamba wanaswali tarawehe, wallahi unapata zile fadhila, lakini huwezi kuwa kama ulioswali tarawehe kwamba umeshaswali. Sawa, hakuna double ukaswali isha hapo hapo kwenye isha tarehe imeingia ndani automatic. Tusifanyeni hiyo, sawa. Sawa. Basi Bate Abu Khalfan. Naam.
Yule ambaye amefunga lakini aswali, hiyo saumu yake si
Au ananiuliza, anaambia ule anayefunga akahasali saumu yake asihi. Na natamjibu kwenye darasa yetu iliyopita. Mjibu baba. Sawa. Ulikuwa hapo darasani wewe? Naam. Ile kusugua si kusugua kukata jamani.
Ile kufanya.
Kupitisha mkono. Ni kupitisha mkono ni lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maji huenda pia, sengine maji huenda yakapita mahala wewe ukafikiri yamechanganya ngozi nzima na ikawa hayakuchanganya. Kupitisha mguu ndivyo Mtume alivyofanya, na ni haki sisi kwenye ibada kubwa hii twende vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Sawa. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika. Shukran wa jazakumullahu khair. Ma'as salam.